Hello, habari ya wewe bwana. Kwa majina yangu naitwa Ben Festo. Kipindi hewani ni School Bus. Kibasi chetu bwana leo kimetembea tembea suka katuleta maeneo fulani hivi. Hapa nilipo ni shule ya sekondari ya wasichana KOROGWEGIRLS, iko Korogwe mjini hapa maeneo ya Old Korogwe. Tutapiga story na wanafunzi kujua yale ambayo wanayafanya yakiwa shuleni, pia tutajua wakiwa wanaenda nyumbani wanafanyaga nini, kwa sababu hii shule ni ya bweni au wasichana ambao wengi unaona nyuma yangu wanaishi hapa. Kwa hiyo tutapiga nao story. Kumbuka hii ni Amashi TV, usisahau kusubscribe, like, dondosha comment hapo. Kibasi chetu kimefika hapa, alafu na mimi ndio Mr. School Bus. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Veronica. Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Shule ya msingi ulimaliza wapi?
Nilimalizia Morogoro St. Peters.
Unakumbuka ulipata kiwango gani cha marks mpaka kuleta hapa?
Nakumbuka.
Eh?
Nilipiga A5.
A5. Oya, vibanda hivyo.
Of course.
Vibanda vitano.
Mpaka cha math yani.
We LY. Ndio unamaliza.
LOI, yani mwaka huu yani Kibati.
Sogea kule hivi kidogo ili tukuone kule. Mwaka huu?
Mwaka huu Kibati ndo namaliza.
Katika hii likizo hapa, hii ya form 4 hapa unapomaliza, kazi gani yani hautathubutu kufanya hata upewe shilingi ngapi?
Kazi za ndani sitaweza kufanya.
Kazi za ndani ukiwa na maana, ukiwa nyumbani utafanya kazi za ndani?
Yani I mean ile kwenda kumfanyia mtu kazi niwe dada wa kazi yani.
Ah, house.
House girl sitaweza kufanya hata nipe milioni.
Kwa nini?
Hivyo mimi mwenyewe kwanza, mimi mwenyewe tu yani hivyo.
Sema kama mvivu huyo.
Mvivu hapana, lakini siwezi nikamshughulikia mtu. Tunajua kazi nyumba nyingine yani kazi nyingi. Alafu mimi nikimaliza yani sitaki kwenda kupata shida.
Shule yenu hii ni ya bweni.
Bweni of course.
Bweni kwa Kiswahili ni nini?
Dormitory. Bweni ni bweni, kwa Kiingereza ni dormitory.
Ah, kwa Kiingereza dormitory. Hapa pana ukimwi, hapa kuna corona. Unachagua nini?
Ukimwi, corona.
Unachagua nini?
Ukimwi, my dear. Ukimwi.
Bora niumwe corona.
Bora umwe?
Corona.
Veronica eh? Veronica amesema bora umwe corona.
Corona.
Kuna ukimwi, kuna corona, bora umwe.
Yaani bora ukimwi.
Eh?
Bora ukimwi.
Wewe?
Mi bora corona.
Wewe?
Ukimwi.
Kwetu tupate timu corona, tupate na timu ukimwi. Sasa hapa tumepata timu hizi mbili, kuna option. Nani atakuwa msemaji wa timu corona? Timu ukimwi? Wewe timu ukimwi sogea hapa. Kwa nini uumwe ukimwi na usiumwe corona?
Kwa sababu ukimwi naweza nikaishi muda mrefu hata kama nisipopata dawa za kumsaidia. Ila sasa na corona, corona na hayo mawili.
Corona?
Either nife wakati na nili kwa wakati mdogo au nikaekae. Hiyo ni mara chache sana kukaa.
Mara chache sana. Hizo ndo sababu zako za msingi za kuumwa ukimwi.
Ndio.
Aya. Yule kule yupo. Wewe kwa nini corona?
Mimi nasema kwa sababu corona, kwa sababu gani? Corona nikipona nimepona mazima. Unajua ukimwi utatumia dawa, mwisho siku huna hela. Unajua dawa zinatumia haya sawa. Hata kama bure, lakini utatumia dawa, lakini mwisho siku lazima ufe tu.
Kwa corona na ukimwi bora?
Corona.
Kwa kweli ukiumwa corona it is dangerous. Kwa sababu gani? Ile pale corona ikikushika, first thing yani unakuwa weak by all parts, yani lazima uwe weak. Alafu ukimwi pale ukipata hauwezi kujua kwa haraka haraka. Alafu ukimwi unaweza ndio ukaishi nao, pia ukatumia zile ARV zikakusaidia. Alafu pia dada na kucrash, ukiumwa corona unapata virusi, vile virusi haviuliwi virusi, siku zote virusi vinapoozwa.
Mtazamaji wangu wa School Bus, mambo yameanza moto namna hii, na kitu ambacho nitakuwa nakifanya kila siku ni kuleta mada shuleni alafu tunajadili. Leo tumeanzia hapa KOROGWEGIRLS. KOROGWEGIRLS oye! Chao.